Mheshimiwa Rais akajaribu kuangalia kauli yake wakati anaingia madarakani kwamba anahitaji viongozi watakaokuwa wanakwenda moja kwa moja katika matatizo ya wananchi ama kule ambapo wananchi wengi wamekuwa wakilalamikia kuna tatizo. Na kauli yake ya kusema kwamba kuna viongozi hawafiki pale ama hawafanyi vile anavyotaka. Lakini nimweleze tu Mheshimiwa Rais ama kiongozi wetu wa nchi na serikali ya awamu ya tano ni kwamba anatakiwa pia awapime viongozi wake kwamba hawa nawateua kila siku na kila baada ya mwezi wanapokuwa wameharibu, je, wanastahili? Anaweza kuwa ni professional, ni doctor, ni mtu ni profesa, lakini sehemu tutakayoweka kuwatetea wananchi, kufanya kazi ya wananchi, akapwaya kiutendaji kabisa. Anaweza asipwaye katika sifa za elimu, lakini akapwaya katika utendaji. Kwa Mheshimiwa Rais, labda nitoe wito na ni mshauri kwa hili kama Mtanzania pia, ni kwamba ajaribu kuwapima viongozi mmoja mmoja. Anaweza akawa sio mzuri kielimu, lakini akawa ni mzuri katika falsafa ya utendaji kazi ambayo Mheshimiwa Rais kwamba hawa na wateua tayari, inaweza nikasema Mheshimiwa Rais labda anakosa namna ya kuwapima kwamba je, anafaa katika wizara hii au hafai katika wizara hii. Kwa uteuzi huu wa Biteko umekuja kuonyesha picha kabisa kwamba katika wizara ile tayari kulikuwa kuna kupwaya ama kuna watu wako katika nafasi zile, lakini hawajui ni nini Mheshimiwa Rais anataka. Na ukiangalia Mheshimiwa Rais anachohitaji zaidi sio kuwa na jina wewe ni waziri ama kuwa wewe ni katibu ama ni naibu waziri. Anahitaji utendaji wako zaidi. Ina maana kwamba akiwa anahitaji taarifa za madini ziwepo zote, akiwa na kuuliza maswali uwe na taarifa zote, na ukiwa na kuhusiana na mambo ya mbolea kama wamegusia swala la mbolea, kwa tayari unaonekana kuna mawaziri wanapwaya katika wizara zao.
Anafanya kazi nzuri, na labda wanaomwangusha mimi nadhani ni wale watendaji wake wa chini ambao kimsingi tunaona anawadhibiti, umeona? Kwao wanavyowadhibiti, mimi naona huku mbele pengine kutakuwa na njia nzuri.
Kwanza nikiri kuna baadhi kweli ya watendaji wa rais wetu hawafahamu majukumu yao au nini nchi inahitaji kwa sasa. Na kikubwa au sababu za msingi ambazo mimi nazoziona hapo ni vitu vifuatavyo. Kwanza nadhani ni competence ya utendaji kazi wao. Hawa ambao hawafahamu, inapotokea mteule wako hujui nini anachokihitaji, na maana tuna mashaka pia na utendaji kazi wako. Kwa hiyo lazima wao waweze kujiboresha kwenye kazi zao ili waweze kuendana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini swala la pili, kuna uwezekano mkubwa pia ambao nao uona wa wao kuwa na ya kwao binafsi ambayo wanadhani inaweza ikasaidia nchi, lakini sio mwelekeo wa nchi kwa sasa.